Walikuwa wanamtisha Mgunda, ndio maana akaweka viungo watatu.
Inawezekana pia ilikuwa ni tahadhari, lakini wale wa Brazil wa Singida kwani wanatisha kiasi hicho? Kwa sababu ungesema hivyo basi Singida ingekuwa inashinda mechi 4 5. Sasa ifikie hatua Simba itishwe na hao wa Brazil ambao bado hawajaonyesha ukali huo wa kuifanya Singida iwe tishio, si ndio? Kwa hiyo nafikiri pia ilikuwa ni tahadhari iliyopita kiasi. Tahadhari ni nzuri, lakini ilikuwa imepitiliza. Ingawa ni wapongeze wa Brazil, wameonyesha kiwango hata dhidi ya Simba, tumekiona kiwango chao bora na wamecheza mechi nzuri na wamefanya mechi dhidi ya Simba iwe nzuri na imekuwa mechi ya ushindani na matokeo umeona ambavyo yamekuwa pacha, kwa sababu kila upande ulijitahidi kadiri ya uwezo waliokuwa nao.
Ihefu watacheza kesho dhidi ya Simba. Simba baada ya kupoteza alama 2 akiwa yuko sawa na Azam sasa hivi 20 kwa 20, anaenda kucheza dhidi ya Ihefu. Nategemea kuona mchezo namna gani? Huenda tukaziona tano kama alizopigwa Mtibwa.
Ihefu timu ambayo sijui wamekuwa na mguu mbaya, sijui imekuwaje, lakini timu nyingi ambazo zinakuwa zinayumba wakati mwingine zinajirekebisha kupitia timu kubwa. Kwa hiyo Simba usiwadharau Ihefu, lakini bado mimi ninaamini Simba watacheza vizuri na watafanya vizuri. Mechi hii inachezwa kwa Mkapa. Simba wanapocheza kwa Mkapa wanakuwa tofauti kidogo na wanapocheza nje ya kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi ungeniambia, ningewaambia kwanza Simba usiwadharau Ihefu kwa sababu bado ni timu na inaweza ikafanya kitu ambacho watu hawajakitarajia. Kwa sababu mimi kwenye mpira huwa siamini matokeo ya mfukoni. Sijawahi kwenda uwanjani mimi nikisema fulani lazima atamfunga fulani. Mpira hauko hivyo, na tumeliona ili kwa upande wa Yanga wakati wakienda Tunisia. Wote waliosema Yanga lazima atafungwa, Yanga ametoka na sasa hivi wamejificha, si ndio? Kwa hiyo mpira uko namna hiyo. Lakini kwa Ihefu na wenyewe waambie kwamba Simba anakuwa kwa Mkapa. Wakifanya utani wanaweza kuchungulia 5 6 Afrika wa shida tena kwao.
La mwisho, Young Africans bado unasimamia kwamba msimu huu tena hakuna unbeaten. Sababu moja tayari imeshapotea ya Simba. Tunaona unbeaten imebaki kwa Yanga. Bado endelea kusimamia msimamo wako?
Hakuna timu ambayo itakuwa na unbeaten msimu huu. Piga ua. Lazima kila timu itafungwa msimu huu kwa sababu ligi yenyewe unaiona. Alafu na ligi ilivyo na surprise. Unaweza kuwa unatarajia labda Simba Yanga lazima itafungwa labda na Simba au Azam. Lakini ukashangaa Yanga ikaja ikafungwa na Ihefu. Na huo ndio mpira. Siku ikifika, hata kama mechi imeisha, hata kama ni usiku, karibu nyumbani tugonge interview.
Na mwisho malizia kuongea na mashabiki na wadau wa mpira wetu.
Mimi mashabiki, na niseme kwanza mashabiki wa mpira wa Tanzania, cha kwanza kabisa lazima tuwapongeze. Kwa sababu ni mashabiki ambao wanazungumzwa Afrika nzima kutokana na kuunga mkono mpira wa Tanzania. Ukizungumzia timu zinaongoza kwa kujaza watu, hasa unapokuwa tunakwenda kimataifa, Simba wanajaza na katika ukanda wote wa kusini wa jangwa la Sahara. Sasa Yanga unaona na wenyewe wanafuatia. Ukizungumzia mitandaoni kuna zile interactions na nini, mashabiki wanaongoza wa Simba. Juzi juzi nimeona Yanga wameshika nafasi ya pili, wamewazidi Al Ahly na Zamalek. Kwa mashabiki wa Tanzania tunapaswa kuwapongeza, lakini mimi ningependa kuwaasa wakati mwingine wanapokuwa wanazungumza maneno yao lazima wawe wana akiba, na si lazima kwenye mpira ukizungumza lazima utukane. Unajua hata kama umekasirika, basi kuna msemo mmoja unasema hivi, kama umekasirika basi nyamaza, sababu ukizungumza unaweza kusema vitu ambavyo sio vile vya kwenye akili yako watu walivyokuzoea. Lakini pia sio lazima ukitoa maoni yako umtukane kiongozi, umtukane mwandishi, umtukane mchambuzi. Na unajua mfano kama kuna uchambuzi hivi, ni maoni yangu mimi mengine ya kichwani kutokana na experience yangu. Siwezi nikazungumza kila kitu ambacho kila mtu anakikubali. Sasa ikitokea mfano hata wale waliosema Yanga itakuwa imefungwa ni maoni yao, kwamba Yanga imetoka ni maoni yao. Wengine tuliona tofauti na wao waliona tofauti. Ingewezekana kweli Yanga ingeweza kuwa imetolewa, wao wakaonekana walizungumza sahihi. Kwa unapofikia mtu unamkosoa, basi mkosoe kimpira. Sio kila kitu unakuwa una hasira. Alafu mimi kinachonishangaza mashabiki wengi, kwa nini wana hasira sana? Mpira si ni furaha? Kwa hiyo inapotokea umepoteza, na ni sehemu ya matokeo ya mpira ambayo umeyakuta wewe na utayaacha hata kama utafikisha miaka 100. Timu zitaendelea tena kupoteza huko mbele. Zinapoteza Real Madrid, maana msikia jamaa mmoja anasema mishahara tunawalipa mikubwa, wewe unawalipa mishahara mikubwa Yanga. Unajua mishahara mikubwa unaolipa matimu mengine makubwa kwa naye anafungwa, si ndio? Simba inakuja inafungwa na nani? Simba inakuja inaifunga Al Ahly. Mishahara ya Al Ahly ukilinganisha na Simba hata robo hawafikii. Sasa leo vipi wewe uanze kupiga kelele kusema mishahara sio nani? Kwa hiyo mashabiki wana haki ya kukosoa, lakini wakosoe kama mashabiki wa mpira, wasikosoe kama wale watu ambao wapiga kelele tu. Wajirekebishe, kuna vitu vingi wameviona vimetokea, basi watukue kama mafunzo, kufanya mpira wetu basi uonekane una watu ambao wanaufuatilia mpira, wanaupenda mpira, lakini wanauelewa huo mpira.
Ni Saleh Ali Jembe ametupa mambo mazuri sana. Wanasema mazuri ondoka nayo, ukiona hayafai mwachie, usitukane, mwache abaki nayo mwenyewe. Mimi naitwa Ali, hii ni Jembe Sport, sisi tunaongea michezo tu. Tukutane wakati mwingine.
Kuhakikisha kwa sababu mashabiki wanakuja wengi wajitume. Ukianza kuogopa kufanya hamasa kwenye timu yako, maana yake unapoteza kipengele kimoja cha kwenye mpira, kwamba lazima waambie mashabiki tuko tayari kwa vita, tuko tayari kupambana. Hicho ni kitu ambacho kinatakiwa kuzungumzwa, lakini kizungumze kwa njia nzuri na kuonyesha heshima kwa mpinzani kwamba timu tunakwenda kukutana nayo ni timu ngumu, lakini tunahakikisha hawawezi kutoka salama. Hili sio jambo baya kwenye mpira. Unaweza ukasema sisi fulani tutamfunga na akakufunga, na mpira umekuwa ni hivyo. Kwa hiyo wasiingie baridi, wasibadilike na wasiingie uoga, waendelee kucherish, waendelee kushabikia na kusema ubora wa timu yao, kujisifia ni jambo zuri kwenye mpira, na saa zingine litaongezea hamasa ya kufanya vizuri zaidi.
Sawa, makundi yanapangwa Jumatano ya shirikisho na klabu bingwa. Tutegemee kuona ushindani mkubwa kutoka timu zetu mbili, kwa maana ya Yanga kwa upande wa shirikisho na Simba kwa klabu bingwa, hapa kwa Mkapa na hata away.
Unajua bahati nzuri hii michuano itachezwa mwakani na dirisha dogo la usajili litakuwa mwezi wa 12. Kuna nafasi kubwa sana kwa Yanga na Simba kujirekebisha katika zile sehemu ambazo wanaziona zimekuwa zikiwasumbua. Mfano mimi ungeniambia ingekuwa ndo sasa hivi dirisha dogo limefika, ningewaambia Yanga nafasi ya Tuisila Kisinda waiuze. Kuiuza na maanisha wamtoe Tuisila Kisinda wamlete mchezaji mwingine ambaye ataweza kuwafanyia kazi. Wanaweza wakaona vibaya kwa sababu labda wamemleta hivi karibuni. Lakini mfano ingekuwa upande wa Simba ningeambia nafasi watafute mchezaji mwingine Kibu Denis na wenyewe wamwambie ende sehemu nyingine, kama ni kwa mkopo wamuuze kabisa. Nazungumzia ingekuwa sasa hivi, ingekuwa sasa hivi. Sijajua, huenda Tuisila atajirekebisha mechi zijazo, Kibu Denis atajirekebisha mechi zijazo. Kwa hiyo Yanga na Simba bado kuna mapungufu wameyaona wakati wakipambana kuenda kucheza kwenye hatua ya makundi. Kwa maana yake wana nafasi ya kuyarekebisha hayo na kuifanya kazi yao vizuri, na baada ya hapo naamini kabisa hapa Dar es Salaam Simba amefanikiwa kupafanya pamekuwa pagumu. Wakisema mtu atoke na kweli mtu atoke. Yanga nafikiri na wao wanatakiwa kufanya hivyo, Simba akidumisha hiyo. Unajua ukishinda mechi tatu za nyumbani unakuwa unatakiwa pointi 3, wakati mwingine pointi 1 tu ya ugenini ili uweze kufuzu. Kwa formula hiyo ndio imeifanya Simba katika michuano yote imeingia robo finali. Kwa hiyo mimi naamini linawezekana kabisa likafanyika, na kama timu zetu tutaendelea kuziunga mkono sisi sasa kama Watanzania, mimi naamini zitafanya vizuri bila kujali hii ni Yanga, hii ni Simba, kwa sababu sasa tulikuwa tunasema, unakumbuka niwe kukwambia, mimi nilikuwa ndoto yangu kuona timu zetu zinakwenda hatua ya makundi. Nilitamani Champions League zote. Imeshindwa Yanga, bado wamejitutumua wameenda Confederation Cup. Sasa tuziunge mkono timu zetu, na mimi tena hapa nipende nitoe wito kwa serikali. Timu hizi ni klabu. Klabu zinabeba furaha ya Watanzania wengi sana. Watanzania hawa ndio serikali. Watanzania hawa ndio wananchi, kwa maana ya nchi ya Tanzania. Basi ni vizuri sana serikali ikaweka mkono wake na kuziunga mkono hizi klabu zetu katika hatua ya makundi ili ziweze kufanya vizuri zaidi.
Boli litembee, Mgunda anatoa sare dhidi ya Singida Big Star, lakini pia Singida ameonyesha mchezo mzuri sana. Inonga ni kama amewatunuku goli Singida, huku mlinda mlango wa Singida naye akiwa amewatunuku goli Simba. Unazungumzaje ule mchezo?
Na zile ni mistakes za kimchezo. Tuna hata pale kwa Inonga nafikiri Simba walikuwa na nafasi ya kuyaziba yale makosa. Ningeweza kukuambia tena na Onyango wakati ule mtu anatoka nyuma yake Kaseke kwenda kuupiga mpira, yeye alikuwa ameganda mpaka Kaseke akaupiga ule mpira. Kwa hiyo inawezekana ukasema naye amewatunuku pia. Lakini mimi naamini ni mistakes za kimpira, na Simba mechi ile naweza kusema sare walitaka wao wenyewe. Ukiangalia kipindi cha pili mpira wote waliushika wao, nafasi nyingi walipata, walifika mara nyingi zaidi kwa Singida. Na Singida kipindi cha pili kwa kama watu fulani hivyo wamekubali. Wamepambana na Simba, lakini ukiangalia hata kiuwezo Simba ilikuwa bora zaidi ya Singida, lakini wameshindwa kuzitumia zile nafasi. Kibu amekuwa ni mchezaji ambaye kawakaba sana wenzake, ameshindwa kuonyesha uwezo, ameshindwa kuonyesha msaada. Lakini watu nafikiri wameogopa kusema. Pape Ousmane Sakho amecheza, amekwama mechi zote nyuma, ameibuka mechi ya Mtibwa, mechi hii karudia madudu yale yale. Amekuwa mchezaji ambaye hana faida, amekuwa ni hatari, mnasema nini machachari, lakini sio hatari. Kwa hiyo bado ni vitu ambavyo watakiwa kuvirekebisha. Mimi naamini ligi bado ni ndefu, na Mgunda wakati mwingine nilikuwa namshauri kwamba akiona kuna sababu kama inatakiwa kufanyika haraka basi aifanye tu haraka. Sababu mimi nilikuwa naamini Kibu Denis anatakiwa atoke mapema, lakini hakukuwa kuna sababu ya kutumia midfield watatu wa ukabaji katika kiungo. Utafikiri anacheza na Al Ahly.
Kitu ambacho na penyewe pia naona kama kilimnyima nafasi ya kuwa na timu ambayo inafunguka. Naona mwishoni baadaye alishtuka akamtoa Mkude na kuifanya Simba endelee kufunguka na kumuingiza, nafikiri amuingiza Peter Banda ambaye ndio alikwenda kufunga hilo bao, na hata unaona kipindi cha pili Simba ikafunguka zaidi. Kwa hiyo ni mpira na mimi nafurahi wakati mwingine ushindani kama ule unathibitisha kwamba ligi yetu sisi ni ngumu.
Labda wa Brazil ndio wamemchanganya.
Kidogo. Unaona.
Tuzungumze na Saleh Ali Jembe, mmoja kati ya watu ambao alisimama kidede kumtetea kocha Nasreddine Nabi. Wewe Saleh, mambo vipi?